Anauliza Muislamu swali, anasema niliwahi kusikia mawaidha wasema kuhusu mtu unaweza kuipata neema ikawa ni mitihani kwa mwenye kuipata, yaani nuksi. Mfano akasema unaweza kununua gari ikawa nuksi, yaani ikawa haimpi amani aliyeinunua. Vile vile unaweza kuoa mwanamke akawa nuksi kwa mume wake. Swali langu liko hapa, kwa mwanamke mwenye nuksi kwa mume wake, kwa mumewe, je, mwanamke huyo akijua kama yeye ana nuksi kwa mumewe, afanye nini ili nuksi hiyo imuisheko? Na inawezekana kuwa ni moja ya sababu mume kuikosa riziki katika shughuli zake za kutafuta riziki. Kwa kweli swali hili umeliuliza nafasi pazuri. Ukiniulizia hii sehemu na niko na utulivu sana na kufungua vitabu. Haya masala nimesoma miaka mingi, acha nipige tena jicho nijikumbushe kumbushe. Naam, kwa kifupi masala ya nuks ambayo ni mkosi. Umesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matamshi yake tofauti, na yote ni sahihi matamshi hayo. Matamshi ya kwanza Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ashumu fi thalath, mkosi au nuksi ni vitu vitatu, uko kwenye vitu vitatu, fil mar'ati wadabbati waddar, mwanamke na kipandwa na nyumba. Na kwenye matamshi mengine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, in kana fa fil farsi, in kana fa fil farasi wal mar'ati wal maskan, ikiwa kweli nuksi ipo ni kwenye farasi na kwenye mwanamke na kwa mwanamke na kwenye nyumba. Hiyo ndio kisi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye matamshi mengine kabisa Mtume akatumia adatul hasri kwamba nuksi katika hivi vitu vitatu, innama shu'umu fi thalathin, hakika nuksi iko kwenye vitu vitatu. Ulamaa wakawa wametofautiana kuhusu hii hadithi. Kauli ya kwanza ya ulama wakasema adha mustathna min at-tiyara, yani nuksi hazipo isipokuwa hivi vitu vitatu ndipo nuksi zinaweza zikapatikana. Kisha ulama hawa wakasema atakaye tokewa na nuksi katika hivi vitatu falyufariqi aljamia bilbai wattalaq wa nahwihi, achana navyo kwa kuviuzisha au kwa talaka na njia zingine za kumalizana navyo. Wala yuqimu ala alkaraha wataadhi bihi fa innahu shu'um, usiishi na kitu ambacho kinakuuzi na kinakuchukiza ni mkosi. Na kauli nyingine ya pili inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhakikisha kama mkosi katika vitu vitatu hivi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka hivi vitu vitatu kwenye sharti, na sio lazima. Mtume akasema ikiwa, hiyo ni sharti, ikiwa nuksi ipo ni katika vitu vitatu, na sio lazima iwepo. Kisha wakawa walimweka makosa aliyepokea kwa matamshi ya uhakika sana hii hadithi kama nuksi ziko katika hivyo vitu vitatu. Na kundi la tatu linasema hivi vitu vitatu vina mkosi kwa yule mtu ambaye atashikilia mkosi, ama yule ambaye atamtegemea Allah tabaraka wa taala hamna mkosi ndanimo. Hapa ndipo naanzia majibu yangu. Hii kauli ndiyo kauli ya nguvu. Hivi vitu vina mkosi kwa yule mtu ambaye atashikilia mkosi, ama mtu ambaye atamtegemea Allah tabaraka wa taala havina mkosi. Kwa hiyo jihimishe sana utakapooa au kununua kipando au kununua nyumba, usisahau ile dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Kimwoa mwanamke kasali rakaa mbili kabisa siku ya kwanza ya ndoa, mshiki kwenye paji la uso, omba hii dua: Allahumma in as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi, Allahumma in as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Allah, nakuomba kheri zake na kheri alizoumbiwa, na kuomba unikinge na shari zake na shari alizoumbiwa. Hii ni dalili kama kila kitu kina kheri zake kimeumbiwa kwacho, na kila kitu pia kina shari ambazo kimeumbiwa kwazo. Sawa? Hii ni katika dua mojawapo itakukinga na mikosi, na sio kwenye gari tu, sio kwa mwanamke tu, bali na kwenye nyumba na kwenye kipandwa. Sheikh Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, mjukuu wa Sheikh Muhammad ibn Wahhab, anasema eti fakadhalika fi diyari wan-nisa wal khayl fahadha lawnun wat-tiyaratu shirkiya lawnun. Intaha. Mkosi wa shirki uliokatazwa ni jambo, na mikosi katika hivi vitu vitatu ni jambo lingine. Walihadha yushra liman istafada zawja au ama au dabba an yas'ala Allah min khairiha wa khairi ma jubilat alayhi. Ni katika sheria mtu akipata mwanamke, mtumwa, mtumishi, kipandwa, asome dua. Lakini hapa tumesema na mtumishi. Sasa kumbe mikosi sio kwenye vitu vitatu tu. Walakin yabqa ala hadha an yuqal. Sheikh Suleiman anaendelea anasema hadha jarin fi kulli mash'um fama wajhu khususiyati hadhihi thalathati bidhikr. Ikiwa ndivyo gisi ilivyo, kitu kinakuwa na mkosi, yule mwenye amejitia, lakini mwenye kumtegemea Allah hakuna mkosi wowote. Sasa kwa nini Mtume anataja hivi vitu vitatu? Wajawabu an akthara ma yaqa at-tatayyur fi hadhihi thalatha fa khussat bidhikri lidhalik. Mara nyingi watu wanakuwa wanaitakidi mkosi katika hivi vitu vitatu, ndio maana vikatajwa. Na hivi vitu mara nyingi watu wanakuwa wanaishi navyo, ndio maana mkosi ukatajwa. Kwa hiyo zingatia vitu viwili. Kitu cha kwanza, utakapooa au kupata gari au nyumba, omba dua. Litakapotokea lolote ambalo linagusa kwenye nafsi yako, unaona kama hauendelei katika maisha yako, labda ni sababu ya moja katika hivi vitu vitatu, mtegemee Mola, utakuwa kuna imani ya hali ya juu. Lakini pia ikiwa imani yako ni pungufu, iko na udhaifu. Kuna wale watu Mungu aliumba watu sampuli mbili. Allah aliwaumba watu sampuli mbili. Kuna watu wenyewe vifua vyao ni vipana na tawakulu yao ni ina nguvu. Basi wewe soma dua, litakalotokea mtegemee Allah, mkabidhi Allah, yatakwisha.
Lakini pia kuna wale watu wana tuvifua tudogo twa lawama, hao watu wako. Basi ukijikuta katika hiyo hali ya kujutajuta kila saa na kulaumu laumu, watu wa lawama lawama hawajui kujikaza. Basi ukipata gari ikakurudisha nyuma kwenye maendeleo yako, ipige bei. Ukipata nyumba ambayo iko na majanga majanga, ipige bei. Ukipata mwanamke ambaye unaona maisha yanazidi kurudi nyuma, mpige talaka. Kifo chake ni kidogo, huna subira. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema ikhbaruhu sallallahu alayhi wasallam bishu'mi fi hadhihi thalatha laysa fi ithbatu at-tiyara allati nafaha Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kama hivi vitu vitatu viko na nuksi, hakuna kuthibitisha mikosi ambayo imekatazwa. Wa innama ghayatuhu anna Allah subhanahu qad yakhluqu a'yanan minha mash'uma ala man qarabaha wa sakanaha wa a'yanan mubaraka la yalhaqu man qarabaha minha shu'um wala shar. Allah tabaraka wa taala akaumba vitu akaviweka nuks kwa mtu atakavyovikurubia na mwenye kuviishi, na akaumba vitu vingine viko na baraka kwa mtu atakayevikurubia, hana mkosi wowote wala shari. Wa hadha kama yu'ti subhanahu alwalidaini waladan mubaraka yarayani alkhayra ala wajhihi wa yu'ti ghayrahuma waladan mash'uma yarayani ash-sharra ala wajhihi, wa kadhalika ma yu'tahu al-abd min wilaya au ghairiha. Ibn Qayyim anaendelea anasema, ndipo kuna wakati Allah tabaraka wa taala anaweza akawapa wazazi wawili mtoto mwenye baraka, wanaona khairi zote kwenye uso wake. Pia Allah anaweza akawapa wazazi wawili mtoto mwenye nuksi, wanaona shari zote kwenye uso wake. Kama jinsi mtu anaweza akapewa mtumwa, mfanyakazi ambaye yuko na baraka, mwingine yuko na nuksi, au Allah akakupa kazi iko na baraka na nuksi, au Allah akakupa vitu vingine. Almuhimu sio katika hivi vitu vitatu, bali vitu vitatu ndio vimeshamiri sana, kwa sababu watu wanaishi navyo sana. Kwa hiyo hii inaonekana ni yale mambo ambayo yanakuwa kwenye nafsi ya mtu, na ushahidi wa kutosha wa kuonesha waziwazi kama jambo hili linawezekana, na ni mtu kujitazama nafsi yake, ni katika wale watu wa kulaumu laumu au ni wale watu wa vifua vipana. Jaat imra'atun ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqalat, katika Muwatta Imam Malik anaandika hadithi, tena hadithi hasan. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, he Mtume, darun sakannaha wal adadu kathir wal malu wafir faqalla al adadu wa dhahaba al mal. Nyumba tumeinunua, tulikuwa tuko familia, tuko wengi, mali ni nyingi, tumeanza kufa, mali imeanza kupotea. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, da'uha dhamima, hiyo nyumba achaneni nayo, ni mbaya, achana nayo ni mbaya. Pokea al-Imam Maliki kwenye Muwatta, pia hata Abu Daud, na ni hadithi Anas na ni hadithi Hasan. Sheikh Suleiman mtoto mjukuu wa Muhammad al-Wahhab anasema eti inna hadha laysa min at-tiyarati al-manhiya anha bal amarahum bil-intiqal li'annahum istathqaluha wastawhashu minha lima lahiqahum fiha. Hakuna dalili kama mikosi ambayo umekatazwa, bali hawa watu ni watu ambao ile nyumba wameichoka wakatishika. Hiyo yote ni ishara kwamba vifua vyao ni katika vile vifua vimekunjamana. Kwa hiyo jitizame sasa, wewe uko wapi katika hawa watu wawili? Sheikh Suleiman akamalizia na jambo limoja muhimu, ma alfarqu baina ad-dar wa baina mawdi'i al-waba haythu rakhasa fi al-irtihali an ad-dar duna mawdi'i al-bala. Pako tofauti gani ya kuhusu hapa nyumba mtu anaambiliwa aihame akihisi mkosi ndanimo, lakini pia ukiwa katika kijiji pako majanga, magonjwa ya kuambukia usihami. Anasema shekhe, vitu viko migawanyo mitatu: ma la yaqa'u at-tatayuru minhu illa nadiran au illa mukarraran fahadha la yusgha ilayhi kana'i al-ghurabi fi safari wa surakhi buma fi dar. Vitu katika pointi ya kuviacha na kuvihama viko sampuli tatu. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho mkosi au nuksi inakuwa ndanimo mara kidogo. Hivi vitu usitie huo mkosi, usiachane navyo, kama kusikia mlio na mgurumo wa kibombobombo safarini, kunguru safarini, au mgurumo wa kihuna nyumbani. Usitii, usikubali hivyo vitu, puuza, havitakuzuru. Sampuli ya pili, ma yaqa'u bihi darar walakinahu ya'um wala yakhus wa yandur wala yatakarrar kalwaba fahadha la yaqdimu alayhi wala la yuqdamu alayhi wala yufaru minhu. Kitu ambacho madhara na kuwepo yanakumba watu wote kwa pamoja, lakini yanajitokea mara kidogo, sio mara nyingi. Hapo unaambiliwa usifati kijiji ambacho pako magonjwa na usitoke ambapo magonjwa yapo. Tatu, sababun mahd wala yaum wa yalhaqu bihi ad-darar lituli al-mulazama, kitu ambacho kina sababu ya kumdhuru mtu lakini haienei watu wote, na unaweza kupata madhara pindi unapokikaa muda mrefu. Kalmar'a, kama mwanamke, ukihisi mkosi kwa mke wako mtaishi naye muda mrefu. Walfaras, kipandwa farasi, wadar, na nyumba. Anasema Sheikh, fayubahu lahu alistibdal au tawakkul ala Allah wal-i'rad amma yaqa fi an-nafs. Ni njia moja katika mbili, ima ubadili hicho kitu uachane nacho, au umtegemee Allah tabaraka wa taala na upuuzie yale ambayo unahisi kwenye nafsi. Tunasikia watu wako sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni watu ambao wako na vifua vidogo, wanajijua. Ni ule mtu hata kwenye masala ya kuambukia ni hivyo hivyo. Mtume akasema swalla salam katika hii hadithi hii ya kuambukia urefu wake jinsi ilivyo, Mtume amesema la adwa wala tiyara wala la adwa wala tiyara wa shumu fi thalathin, hakuna kuambukia, hakuna mkosi, lakini nuksi ni katika vitu vitatu. Kuambukia tunajua sisi wote, mtu unataka ukakaa karibu na mtu anaumwa mafua ukaambukiwa, hiyo hilo lipo linajulikana, lipingiki. Pia unaweza kamua mtu mwenye iko na ukimwi au kaolewa na mtu mwenye iko na ukimwi na wewe ukaumwa, halipingiki. Sasa Mtume aliposema kama hakuna kuambukia anamaanisha nini? Anamaanisha migawanyo ya watu iko simpuli mbili. Ikiwa kwamba wewe uko na kifua kipana, mimi nikikaa mbele ya huyu mtu anayeumwa mafua nikiambukia, sintojidoga, sintolaumu laumu, sintasema sema mimi umeniambukiza bana, ningejua singekaa karibu yako, sijui mimi fulani ameniambukia. Kama kifua chako hakiko hivyo, basi usimkimbie mtu mwenye kuumwa eti atakuambukiza. Lakini pia kama kifua chako kiko na majuto na kusema sema na kulaumu laumu, hata ukijilaumu kwenye nafsi yako ukasikitika, unaambiliwa uwe mbali na huyo mtu mwenye kuambukia. Ndio hivi gisi ilivyo kwenye mambo ya mkosi. Ukiwa wewe ni mtu mashtaka mashtaka kila saa, lawama lawama, basi ukihisi mkosi katika moja katika vitu vitatu hivi, achana navyo. Lakini ukiwa kama ni wale watu imani zao ziko hali ya juu, hatolaumia hatolaumu, basi vumilia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, firru min almajzum firaraka min alasad, mkimbie mtu anaumwa ugonjwa wa kuambukia kama kisi tunavyokimbiaga simba. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona na ikaa Na mtu kama huyo mwenye magonjwa ya kuambukiza, kwa sababu kifua chake kilikuwa kipana. Kwa hiyo hayo ndo majibu katika masala, wallahu alam.